Bismillahir Rahmanir Rahim. Moja nyingine katika sifa za masahaba wa Imam Mahdi ni kwamba ni watu ambaye wanamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali. Wanasema alhamdulillahi ala kulli hal. Kawaida kila binadamu ambaye anapatwa na neema, anapatwa na kitu cha kufurahisha, husema alhamdulillah. Amepata riziki, alhamdulillah. Amepata chakula, alhamdulillah. Amefaulu kupita katika mitihani zake, alhamdulillah. Ameruzukiwa mtoto, alhamdulillah. Ni kijana wa kiume alikuwa anataka kuoa, anasema alhamdulillah. Ni kijana wa kike anataka kuolewa, anasema alhamdulillah. Sasa kawaida wakati tunapatiwa mazuri na Mwenyezi Mungu tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini masahaba wa Imam Mahdi ni watu ambayo wanakuwa vipi? Wanasema alhamdulillah ala kulli hal. Kulli hal, yani hali zozote ambazo zitakampata anasema alhamdulillah. Amepatwa na mtihani kwamba pesa zake zimepotea, bado atasema alhamdulillah. Mtu wake wa karibu amefariki, anasema alhamdulillah. Amekosa kupita kwa mtihani, anasema alhamdulillah. Alikuwa anataka kupata kazi, amekosa kazi, anasema alhamdulillah. Kwa sababu kila kitu ambayo kinatupata katika hii dunia ni kizuri, kwa sababu kinatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah. Kawaida mambo mengi Mwenyezi Mungu anatuepusha tukifikiria sisi ni mzuri kwetu, lakini Mwenyezi Mungu anajua kwamba sio kizuri kwetu. Tunaona kwamba kuna kisa kimoja, bwana mmoja alienda kwa Bwana Mtume akamwambia, nataka kuanzisha kazi ya kufuga wanyama. Bwana Mtume akaangalia akasema, naona ni bora usianze hiyo biashara. Yeye akaketi akafikiria, akaenda na akaanzisha hiyo biashara. Alipoanzisha biashara yake, alikuja akakuwa muda mrefu hajaonana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akatuma katika masahaba, endeni munitafutie bwana fulani mumwambie akuje. Wakaenda wakamtafuta, wakamuita. Kufika akakutana na Bwana Mtume. Bwana Mtume akamuuliza, vipi hali? Akasema, ile biashara ambayo ulisema sio mzuri kwangu na haina kheri kwangu, nimefanya biashara imekuwa imezalisha, yani nimekuwa na wanyama wengi na riski zimekuwa zinaendelea tu kuingia, alhamdulillah. Sasa Bwana Mtume akamwambia, lakini toka hiyo siku ambayo umeanza biashara